Huu ndo mtambo ambao unatumika kukaushia tumbaku, na unachotumia hapo ndio hayo malanda ya mbao. Unataka kuniambia bani hili ndo limekausha tumbaku yote ile uliyokuwa ukisema?
Ndio.
Na huu ni mchomo wa tatu kama ulivyosema.
Huu ni mchomo wa tatu.
Yeah.
Kama ukitaka kutuangalia na kwenye bani utaiona jinsi zinavyokwenda vizuri. Hapo unavyoona hivi hapa niko na chochea. Jana nimevuna, alafu nikaipandisha ndani ya bani. Hivi sasa hivi kwa jinsi nilivyoelimishwa nikaanza kuielewa vizuri. Hapa naanza na moto wa 30, mwisho 30, 31, 32. Alafu nitaenda na panda. Huu mtambo unakausha hadi kukausha kabisa ni siku 7 ya 8 unazima kabisa.
Ndio. Mimi nirudi kwenye malighafi ambazo ni kuni. Unahisi mzigo ulioutumia kukaushia hiyo michomo mitatu ukilinganisha na magogo ya kuni, ni kipi ambacho kingekuwa kingi, tuseme magogo ya kuni na haya malanda uliotumia tayari hadi hivi sasa, ukiangalia ule ujazo wa landa ulizozitumia na ujazo wa magogo ya kuni kwa michomo hii mitatu, unahisi tofauti ikoje?
Yaani tofauti ni kubwa. Kwanza yani kutumia malighafi kama hii ya uvingili wa karanga na uvingili huu wa nani huu kama mnavyoona wa miti mbalimbali huu, yani hauchukui nani gharama kubwa kama ile gharama ya kuni, kwa sababu hapa nikipata wastani yani nililetewa kama gunia kama 20 hivi na 5, nikawa nimekausha nani mchomo ule wa kwanza.
Sasa na kwa haraka haraka tu, ndugu wasikilizaji na watazamaji, kama anaongelea swala la gunia 25, ni kwamba lori moja analolipia 150,000 kwa kubeba tipu moja ya kuni lina uwezo wa kubeba beg 100. Kwa hiyo kama ametumia gunia 25, anamaanisha lori moja likileta hapa, ambalo kule anachomea mchomo mmoja na nusu, ukigawanya ile 25 kwa beg 100 unapata moja kwa moja majibu ya haraka kwamba akikodi gari kwa gharama hiyo hiyo ya kubeba kuni, badala ya kutumia mchomo mmoja na nusu atachoma michomo minne kwa gharama ile ile kwa kutumia mtambo huu, kwa hesabu za haraka kabisa. Naomba tuione hiyo tumbaku iliyomo ndani ili tujue hii tumbaku iliyomo iko katika process ipi.
Hii tumbaku iliyomo bado iko kwenye process ya kijani kibichi.
Ndio
Kwa hiyo sababu ukitoka katika hali hiyo inaenda inapanda, inaenda inabadilika kuja kwenye njano ili moto upande, ni baada ya siku 4 au 5 ndio unaanza.
anachokiongea hapa mkulima, ndugu msikilizaji na mtazamaji, ni kwamba ili ukaushe tumbaku kuna process inayotakiwa, na process hiyo inapatikana kwa kiwango cha joto kinachotakiwa. Ndani ya bani hili tutaingia, utaona jinsi mtambo ulivyounganishwa humu ndani, na kinachotengenezwa ni joto tu. Joto hilo linalopatikana humu ana uwezo wa kulimaintain na likafanya kazi hiyo. Hii ndiyo tumbaku ikiwa na rangi ya kijani kwenda njano. Anachokifanya hapa ni kubadili rangi ya tumbaku. Ndani ya banda hili kwa kawaida ukiingia kama hujaweka mtambo wa joto, utakuta humu ndani imetengenezwa mfumo wa friji. Utakuta kuna nyuzi joto zinazokuwa kati ya 28 hadi 25 hadi 20. Lakini hapa unaiona hii thermometer inasoma Fahrenheit 90 sawa na nyuzi joto 30. Kwa hiyo mkulima anaimaintain hii nyuzi joto 30 kwa ajili ya kubadili rangi ya tumbaku iliyomo ndani. Bani likiwa liko limejaa kabisa, nitakuingiza ndani uone kinachofanyika. Bani hili limejaa tumbaku, na hizi ni njia ambazo ule mtambo umechomekwa pale, joto linapita kwenye njia hizo Unachemsha hizi tofali. Hizi tofali zinatengeneza joto linalokausha tumbaku hii iliyomo humu ndani. Kiwango cha juu kabisa cha joto kinachotakiwa, ataanza kwa kufanya yellow kwa nyuzi joto 30. Baada ya siku ngapi unabadili rangi?
Siku 4
Baada ya siku 4 atapandisha joto, atakwenda kulikausha jani. Kwa hiyo hapo atakachokifanya ni kuongeza pressure ya moto kwa kutumia njia ya hilo jiko ambalo wakulima wamefundishwa. Akiongeza pressure ya moto utakwenda hadi kwenye nyuzi joto ngapi?
takwenda kwenye
Atakwenda hadi kwenye Fahrenheit 120. Atakausha jani. Lakini mwisho atakapofikia kukausha mgongo wa jani atakwenda kwenye nyuzi joto 70. Hapo anachezea siku ya 6 na ya 7. Kwa hiyo tumbaku itakuwa imekauka. Nadhani kwa maelezo haya yanatosha kabisa kukuonyesha ni jinsi gani mitambo hii inaweza kufanya kazi. Nini wito wako kwa wakulima wengine kutokana na matumizi ya mtambo huu kukausha tumbaku?
wito wangu, la kwanza kabisa tubadilike, tuondokane na zile zana za kizamani za kutumia gharama kubwa, halafu na matokeo yake unakosa faida, kwa sababu unapotumia gharama kubwa ina maana unatengeneza hasara, kwa sababu kama hapo nilivyozungumza hapo nyuma wakati tuko kwenye magogo, unatumia gharama hadi ukamalize tumbaku, lazima utumie sio chini ya tripu 4 au 3, ni kulingana na tumbaku ulionayo. Sasa ukiangalia utokaji wa tumbaku alafu ukiangalia na ile gharama, unakuja kujikuta unatengeneza hasara. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa mkombozi tumempata kama jinsi mtaalamu hapa ambavyo kaonyesha, inatakiwa tubadilike, tuweze kupata kuchoma kisasa, tulete mitambo, tubadilike. Na pili, tutaponesha hata maliasili yetu ambayo ni misitu, kwa sababu ukiangalia misitu tunazimaliza sana kupitia hili zao letu la nini, la tumbaku. Lakini ukija kwa mbinu hii mbadala ambao wataalamu wamezidi kuboresha, itatusaidia sana hata kupunguza gharama ya misitu kukatakata ovyo.
Asante sana ndugu bwana makamu mwenyekiti.
Shukrani.
Asante sana, utakuwa balozi mzuri katika ubunifu huu.
Asante.